Asifiwe tena. Ni siku ya kwanza ya maombi yetu ya siku 7. Barikiwe kwa kufika. Nataka tujifunze kidogo, alafu tuende tupate nafasi ya kuomba. Nataka leo tujifunze tafuta hekima, maarifa na ufahamu na busara. Mambo matatu hayo manne: tafuta hekima, maarifa, ufahamu na busara. Tafuta hekima, maarifa, ufahamu na busara. Katika kushinda vita, katika vita yote, haleluya, katika kushinda vita, vita yote, ili ushinde lazima uwe na mambo haya manne: hekima, maarifa, ufahamu na busara. Tutakwenda kufundisha tuweze kuona mambo haya, alafu ndeni tupate nafasi ya kuomba. Kumbuka ni wiki la vita, ni wiki la kujifungua na mpango wa adui juu ya maisha yetu. Sasa Hosea 4 mstari wa 6 ni andiko ambalo wengi tumekuwa tukilifahamu. Kwa nini Mungu azungumze katika kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6? Kwa kule kupungukiwa hekima, maarifa na ufahamu. Hekima, maarifa na ufahamu, wengi tumeingia kwenye shida. Hosea anasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio dhambi kuchukua kitu kakaa hapo nyuma hicho karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangu wana nini? Wako nini? Anasema kwa sababu wamekosa maarifa, kwa kuwa wewe umeakataa maarifa, mimi nami nimeukataa wewe. Fikiri kidogo tu. Kwa nini? Kwa sababu umekataa maarifa, na maarifa ndio yanayokufanya wewe usiingie kwenye shida. Sasa unasababisha Mungu aonekane muongo, hawezi, kumbe ni wewe ukosa nini? Umekataa maarifa. Sasa ili Mungu aonekane naye amejitoa, na mimi nimeukataa wewe. Kwa sababu maarifa ndio yatakayokusaidia kuvuka kwenye vikwazo, kuvuka kwenye vitu ambavyo unakutana navyo. Sasa wewe umekataa maarifa, na kwa kuwa umekataa, sasa na mimi nimeukataa wewe. Amen. Kwa nini? Kwa sababu hataki aonekane ya Mungu hawezi kulinda. Kumbe kilichokufanya wewe uingie kwenye ujinga huo ni kwa sababu umekataa maarifa ya Mungu. Sasa kwa sababu umekataa na mimi nimefanya nini? Ndio maana nikasema nataka tujifunze, tafuta hekima, maarifa, ufahamu na busara ili vikusaidie kuamua mambo katika maisha yako, kushinda vita katika maisha yako. Sasa fungua kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 2 na mstari wa 10 na wa 11. Mithali sura ya 2 na mstari wa 10 na wa 11. Mithali sura ya 2.
Kitabu cha Mithali sura ya 2 mstari wa 10 na 11. Maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako. Busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi.
Unasikia mambo hayo? Bwana Yesu asifiwe. Sema maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako. Sema na maarifa yatapendeza nafsi yangu, na busara itanilinda, na ufahamu utanihifadhi. Mbona mambo manne? Kila jambo lina kazi yake. Hekima ikiingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako, na busara itakulinda, na ufahamu utakuhifadhi.
Ndio maana nikasema haya mambo manne tukiyajua, tukafahamu umuhimu wa kutembea nayo, yatakulinda, yatakupa furaha, yatakuhifadhi, yatakupa kushinda kwa sababu umeyapata. Amen. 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 Haya mambo manne ambayo ni ya muhimu sana kuwa ndani yako. Andika haya mambo ya muhimu, haya mambo manne ni ya muhimu sana kuwa ndani yako. Haya mambo manne ni ya muhimu sana kuwa ndani yako. Hekima. Tunaposema hekima ambayo anazungumza hapa, maana hekima ikiingia moyoni mwako inafanya nini? Hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kupanga na kupambanua mambo. Hekima ni uwezo wa kupanga na kupambanua mambo. Kwa hiyo hekima ikiingia ndani yako ni uwezo wa kupanga na kupambanua mambo. Ndio maana ni muhimu kwamba Mungu nijalie hekima ili upate uwezo wa kupanga na kupambanua mambo. Mambo yanapokuja, Bwana akiachilia hekima ndani yako, utatulia na itakupa uwezo wa kupanga na kupambanua mambo. Ndio maana nasema hekima ikiingia ndani yako inakupa uwezo wa kupanga mipango yako, inakupa uwezo wa kupambanua mambo yanapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa iruhusu hekima ya Mungu ingie ndani yako. Ikiingia ndani yako inakupa uwezo wa kupanga mambo, wa kupanga mikakati, lakini inakupa wa kupambanua mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Makofi kwa Bwana. Asante mama mchungaji. Haleluya. Kwa maana ni vitu ambavyo iruhusu, anasema ruhusu hekima iingie ndani yako. Ikiingia tayari unapewa uwezo wa kupanga mambo, inakupa uwezo wa kupambanua mambo, hata jambo likiwa ni kubwa, kwa sababu ndani yako imeingia hekima, inakujalia kupambanua mambo yakaenda kwa urahisi na kwa wepesi. Sema kwa jina la Yesu, ninakuomba Bwana, katika maombi haya naruhusu moyo wangu, hekima yako ingie ndani yangu, na ule uwezo wa kupambanua mambo na ule uwezo wa kupanga mipango ingie ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hekima ya kupambanua mambo. Mwenye hekima hushinda kila vita. Mtu yote anayeshinda vita alikutana na watu wenye hekima wa kupanga mipango, wa kupambanua mambo. Haleluya. Anaipanga, anapambanua mambo na mambo yanakuwa rahisi. Kwa nini? Kwa sababu hekima imeingia ndani yako. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana katika vita yetu hii ya siku hizi za maombi. Ni muhimu kwa Mungu hekima yako ingie ndani yangu ili akupe uwezo wa kupambanua mambo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ya pili anasema maarifa. Hapa anasema maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Sasa maarifa ni nini? Maarifa ni elimu au taarifa kuhusiana na jambo fulani. Maarifa ni elimu ambayo anakuwa nayo mtu au taarifa ya kuhusiana na jambo fulani. Ndio maana Mithali 1:7 anasema kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Unapata maarifa ili uelewe mambo, lazima unahitaji maarifa. Maarifa ni elimu au taarifa kuhusiana na jambo Soma Mithali 1:29.
Kitabu cha Mithali 1:29. Kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana.
Kwa kuwa alichukua maarifa, haukuchagua kumcha Mungu. Kumbe ukiachukia maarifa, maana umechagua kuja kumjua Mungu, sababu maarifa, kumcha Mungu ni chanzo nini? Cha maarifa. Mungu anaachia maarifa, lakini hao vijana walikataa, walikataa maarifa Mungu. Kwa sababu waliyakataa, anasema walichagua kwenda kumcha Mungu, maana kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, ili tuweze kushinda vita. Mithali 5:2.
Kitabu cha Mithali 5:2. Upate kuilinda busara, upate kuilinda busara na midomo yako ya hifadhi maarifa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona anapozungumzia kwa habari ya maarifa, hebu tuangalie ufahamu, maana hiyo nitachambua huku moja moja. Maarifa. Jambo la tatu, ufahamu. Ufahamu. Ufahamu ni hali ya kuweza kufahamu jambo fulani kwa kina. Ufahamu ni hali ya kuweza kufahamu jambo fulani kwa kina. Nasema busara itakulinda na ufahamu utakuhifadhi. Ufahamu utakuhifadhi. Ufahamu ni hali ya kuweza kufahamu jambo fulani kwa kina. Pata ufahamu wa jambo fulani kwa kina. Kwa hiyo kupata ufahamu ni kuuelewa, kufahamu jambo fulani. Tunapoenda kuomba kwa habari ya afya ya ulinzi, kwa lazima twende kwa kina ujue. Jumapili niliongea hapa, Daudi aliomba, naomba unijulishe kujihesabu siku zangu. Ukishapata maarifa na ufahamu juu ya kile ulicho nacho, hata ingetokea nini hauwezi kutetemeka, maana una ufahamu wa kutosha. Kwa inapotokea kuna hali ya kufa na kutaka kuondoka, kwa sababu una maarifa juu ya eneo hilo, hauwezi kufa. Maana tulisema unijulishe hesabu za miaka yetu ni miaka 70, 80, 90 kama tuna nguvu, si ndio? Unijalie kuzihesabu siku zangu ili niweze kuishi kwa amani. Sasa ukipata ufahamu juu habari ya afya, ukipata ufahamu habari ya ulinzi, ukipata ufahamu kwa habari ya vitu ambavyo viko mbele yako, ni rahisi kuishinda vita yako, kwa sababu unajua chanzo cha vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Busara. Busara ni nini? Busara ni hali ya kuona mbele, yaani mambo yajayo, na kuamua lililo sahihi. Busara ni hali ya kuona mbele, yaani mambo yajayo kwenye mabano, na kuamua lililo sahihi. Mithali 27:12.
Kitabu cha Mithali
Sikia somo.
Kitabu cha Mithali 27 mstari wa 12, neno la Bwana linasema, mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia.
Sikia. Rudia tena.
Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia.
Wakaumia. Kumbe busara ni uwezo wa kuamua mambo, kuyaona mambo yaliyo mbele. Mtu mwenye busara huyaona mambo, mwenye busara huyaona mambo, huyaona mabaya akayaepuka, bali wajinga huendelea mbele na kuangamia. Kumbe tunahitaji kumwomba Mungu akupe busara ya kuweza kuona mambo yajayo, sababu ni busara inayokufanya uepuke mambo mabaya yaliyo mbele. Mwenye busara huyaona mambo. Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Alo, alo, sema nakataa kuwa mjinga.
Kwa jina la Yesu. Sitakufa kifo cha kizembe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa hiyo anasema mwenye busara huyaona mabaya akayaepuka, akajificha, bali wajinga ni kama wale wanyama walioko kule wapi, mmoja akitangulia mbele, wao kuna shimo, hawaangalie kokote, wanakufa wote. Nyumbu, maita nyumbu. Nini ndani yao hawana nini? Busara. Lakini mwenye hekima huyaona mabaya kwa mbali, alafu anakaa anafikiri, anasema huyaepuka, bali wajinga huendelea mbele na kuangamia. Ndio maana akasema unahitaji busara ni nini? Ni hali ya kuona mbele, yaani mambo yajayo mabano, na kuamua lililo sahihi. Kuamua lililo sahihi ni hali ya kuona mambo, ni hali ya kuona mabaya na kukaa na kutafakari na kuamua lililo sahihi. Sema kwa jina la Yesu. Ewe Bwana Yesu, ninaomba busara ya kuamua mambo kwa jina la Yesu, ya kuamua mambo kwa damu ya Yesu, ya kuyaepuka yote yaliyo mabaya yaliyo mbele yangu. Nipo uwezo wa kuyaona, ya kuyaona mabaya na kuyaepuka na kujificha kwa jina la Yesu. Kwa tunahitaji haya hekima. Ndio maana anasema tamani haya haya, anapozungumza watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa, kwa kukosa busara, kwa kukosa ufahamu, kwa kukosa hekima tunaangamia. Sio kwa kukosa maombi, sio kwa kukosa mifungo, ni kwa kukosa maarifa. Sasa na Mungu kwa sababu ataeleza na mimi nimeukataa. Wewe umekataa maarifa, umenikataa mimi. Halo. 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 Sema nakataa kuwa mjinga kwa jina la Yesu. Nakataa kuwa mjinga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sitakufa kifo cha Abneri kwa jina la Yesu. Unaona anazungumza Samueli wa pili. Hebu tusome pale 3. Ni ngapi?
Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 3.
Sura ya 3 mwemko. 3:33.
Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 3:33. Ndipo mfalme akamwombolezea Abneri akasema, ilimpasaje Abneri kufa afavyo mpumbavu?
Sikia. Sikia, 34.
Mikono yako haikufungwa wala miguu yako haikutiwa pingu. Aangukavyo mtu mbele ya wana wa uovu, ndivyo ulivyoanguka. Na watu wote wakaomboleza.
Simon, kuna watu wanakufa vivyo kwa sababu amekataa busara. Busara ni kwamba anafahamu Abneri amemuua mdogo wake na Yoabu, si ndio? Afu leo Yoabu anacheka. Njoo bwana tuongee huku. Yaani amesahau kama muua ndugu yake. Anasema, Abneri, umekufa kama mfano mpumbavu. Ni kama mikono yako ilifungwa wakati umekufa, mwovu na umekufa hivyo. Kumbe kuna watu wanakufa kipumbavu kwa sababu ya kuamini kila kitu. Anaona mabaya baadaye kwa Mungu ametupa akili. Halo? Halo? Ametupa nini? Akili. Una uwezo wa kufikiria, una busara katika kutenda kwako. Nimesahau Yesu asemaje kwa Mathayo. Nimewatuma kama kondoo katikati nini? Iwe na nini? Iwe na nini? Ni busara. Ili ushinde. Ni busara. Nimewatuma kama kondoo katikati ya mbwa, iweni na busara. Wapole kama ua, wajanja kama nyoka. Kwa nini nyoka anashinda vikwazo? Na ni adui wa mwanadamu. Leo nyoka ni wengi kuliko simba. Simba anatumia nguvu, Watu wanamuua kila siku. Nyoka busara anakaa na adui yake ndani, anaishi humo, anazaa na watoto. Busara. Kuna nyumba akija kama hayupo, anajua huyu ni adui yangu. Halo, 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 wewe unatumia nguvu. Nyoka iweni na akili. Nyoka wajanja kama nyoka, maana busara ya nyoka ni ipi? Hana mikono lakini anapanda mti. Hana mikono lakini anashika wanyama na anawala na anaishi. Sasa ili ushinde hawa watu hawa, ili vita, sasa iweni na busara. Busara ni ya muhimu ili ushinde vita iliyo mbele yetu. Unahitaji kuwa na busara ya namna ya kuamua mambo, uyaone mabaya na kuepuka. Unakaa na mbwa mwitu, unakaa na simba, lakini unatoka salama. Haleluya! Yaani unatoka salama. Na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Fikiria, kondoo haongei, mbwa mwitu anakula nini? Akasema mimi nakutuma. Kitakachomfanya kondoo awe salama ni busara. Anaishi hapo hapo, akigeuka hivi anapita, akigeuka hivi anapita, anaishi hapo hapo kwa mbwa mwitu. Sasa wewe nenda tena na hasira na manguvu na nini, unashangaa kwani watu wanahangaika mapema. Ni rahisi kuonesha hisia zake kwamba huyu ni adui yako. Shetani anatushinda na kuwashinda kwa sababu haoneshi. Anaweza kana anacheka na wewe lakini ni adui yako. Sisi tunaonesha kabisa. Anajipanga. Anachekea jamani. Yaani moyoni anakutegea. Sasa wewe ndio maana anasema iweni wajanja kama nyoka. Wewe unanuna. Akipiga simu upokei. Umekasirika. Halo. Anaonyesha kabisa kuna mshikaji anajipanga, huyo anamchukia adui yangu. Anajipanga, utapigwa mapema. Iweni na busara. Kuna mambo tunaamua kwa busara. Unagundua huyu ni adui yangu, cheka naye. Ukifika usiku unapambana naye. Rakaposata, rikapakata. Sio hayupo pale kwa shetani. Shetani yule nani mume wangu? Shetani toka. Akinyanyuka mimi shetani. Vita yake hii. Si amechelewa kurudi. Anarudi saa 8. Wewe kuanzia saa 3 mpaka saa 7 unashughulika naye. Akifika mpole kama huyo, jamani. Jamani. Sasa wewe unatumia mabavu. Angalia simba wanao, simba sio wana nguvu. Hapa simba katikati utawaona. Kwani wote wamekimbilia mbali na wameuawa wengi. Sababu wao wanatumia nguvu. Nyoka pamoja ni adui wa mwanadamu ndio wameongezeka wengi duniani na tunakaa nao nyumbani. Hata hapa tukikaa hapa tuna vinyoka, kwani haviogopi? Ila vinaishi huko, vimezaliana huko. Wanajua muda gani nitembee, muda gani hao ni adui. Anafahamu huyu ni adui. Si kama naongea na mtu hapa nielewe. Tukifika wakati ungejua adui shetani adui yangu, hautacheza naye. Tuwe na busara kuelewa tupo kwenye vita. Wokovu ni vita, wokovu ni mapambano. Kile kinachotokea mbele yako unasema hapana, hapa najua natafutwa ni mimi, sio hiki, hapana. Ni mtu mwenye uelewa wa haraka kwamba kinatafutwa hapa ni mimi. Huyu mtu amekasirika, anachofanya anatafuta roho yangu. Sasa niishije? Mungu nipe neema ya kushinda, ya kuamua mambo kwa busara. Tunaishi kama tumeishafika hapa duniani? Hapana, tupo kwenye vita. Duniani ni vita. Tumeshazungumza juzi hapa. Hatui kama tuko kwenye vita, tunanunua kila eneo, tunakula kila kitu, na kuomba na nini, na anapata mazao. Tumejisahau kama tuko kama wote sisi ni watakatifu. Unaishi kama wote duniani watakatifu kama wewe. Kwa sababu wewe ni mwema, unaamini watu wote ni wema kama wewe. Halo. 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 Kwa sababu wewe una huruma, watu wote wana huruma kama? Hapana.
Busara namna kuamua mambo. Ndio hapa anazungumza, akalia Abneri, akasema, oh Abneri, Abneri, wewe ni mkuu wa majeshi. Abneri amekuwa mkuu wa majeshi wa Daudi, wa Sauli, amepigana vita yote, anamjua Abneri, sio akufa kipumbavu namna hii. Wewe kama umefungwa mikono Abneri analia, lakini anasema haikutakiwa ufe wakati huu, huu sio wakati wa kufa, haikutakiwa ufe. Kifo ulichokufa ni kweli wanakufa, lakini kwa kifo hiki ni cha kizembe, sio kifo cha kufa mtu mwenye nguvu kama wewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa tupo kwenye wiki la kutafuta maarifa ili tupate haya mambo manne ya kusaidia kupigana vita kiroho, ya kusaidia kushinda majaribu, kushindana vita iliyoko. Wako maajenti wengi, wako mawakala wengi, wako wengi wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Unawezaje kupigana vita namna hii? Unahitaji busara. Sema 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 busara. Bwana Yesu, nijalie busara kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Niweze kuamua mambo katika jina la Yesu. Kwa tunapoendelea kujifunza, lazima tuweze kuelewa haya mambo ni ya muhimu sana wakati wa kupigana vita. Inawezekana jirani yako ndio adui yako, afu unaomba kwa sauti, kwa jina la Yesu, maadui wote napiga, napiga maadui. Umekosa busara. Yaani adui yako ndio jirani yako ndio adui. Sasa usiku shuko rohoni, napiga jirani wote, napiga. Anajua kumbe, okay, kumbe hii ni vita. Sijua yuko ndo adui yako. Busara tu. Kimya kimya. Nini adui? Halo? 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 Ukiona lazima naenda kanisani. Haleluya. Baba, wewe nenda kaombea hata baharini. Hakuna mtu anakuona. Huku utapiga mpaka shida yako yote iishe. Lakini sio unapiga adui yako, napiga maadui. Umekosa busara. Mwenye hekima huyaona mabaya akayaepuka. Vita nyingi kwenye ndoa haziishi kwa sababu tumekosa nini? Busara. Wengi tumeliwa na mbwa mwitu. Shetani anatafuta watu awameze. Kazi yake ni kuua na kuharibu. Ndio kazi ya Ibilisi. Lakini ndio tumetumwa duniani kama kondoo katikati ya mambwa mwitu. Mambwa mwitu, wewe kakondoo kamoja kenyewe. Mambwa mwitu yote unaishije hapo? Wewe unafikiri ukinuna ndio? Nafikiri ukizila ndio? Sikushinda vita kwa kununa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Ninaongea na mtu wa Mungu, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini mambo haya manne nani anayatoa? Mambo haya manne ni Bwana pekee anayeweza kuyatoa, anayeweza kukupa. Anayetoa haya mambo, hekima, maarifa, busara. Lazima kuomba Mungu akupe haya. Utashinda vita yako kwa urahisi sana. Utashinda vita yako kwa urahisi sana. Ukiwa na mambo haya manne yatakusaidia kushinda vita kazini, kushinda vita kwenye ndoa, kushinda vita kwenye uchumi, kwa maadui zako. Anayetoa ni Mungu. Tuangalie Mithali. Tuangalie Mithali. Mithali 2:6.
Kitabu cha Mithali 2:6, neno la Bwana linasema, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu.
Rudia tena.
Kwa kuwa Bwana hutupa sisi hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu.
Ndiyo. Kwa kuwa Bwana huwapa hekima. Haleluya. Bwana asifiwe. Jamani, tumesikia anayetoa hekima nani? Anayetoa hekima nani? Amesema njooni kwangu wote msumbukao. Amesema ombeni lolote kwa jina langu mtapewa. Kumbe tukienda kwa Mungu, anza kuwa na maombi ya kuomba haya ya muhimu sana. Bwana huwapa watu hekima na maarifa, kinywani mwake hutoka ufahamu. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, unayewapa watu hekima, nami ni mtoto wako. Nami ni mtoto wako. Ninakuomba hekima. Ninakuomba maarifa. Ninakuomba ufahamu na busara, e Bwana. Na busara, e Bwana. Wewe wapae watu hekima, wapae watu maarifa, wapae watu ufahamu, wapae watu busara. Ninakuomba jioni ya leo, nakuomba hekima Bwana, nakuomba maarifa Bwana, nakuomba ufahamu Bwana, nakuomba busara. Hebu omba kitu kwa Mungu dakika chache. Ye Bwana, huwapa watu hekima. Mwambie nami Mungu nahitaji hekima ili niweze kushinda hii vita, ili niweze kushinda hali ninayokutana nayo. Nenda mbele za Bwana akasema kitu. Anasema Mithali sura ya 2 mstari wa 6, anayetoa haya ni Bwana. Kama kwa mwanadamu akasema sina fedha. Ye Bwana hana upendeleo. Ye Bwana hana upendeleo. Ye Bwana hana upendeleo. Ye Bwana hana upendeleo. Anatoa hekima, anatoa ufahamu, anatoa busara, anatoa maarifa. Ni wewe hujaomba, ni wewe hujataka. Mwendee Bwana anayewapa watu maarifa, anayewapa watu hekima. Mwendee Bwana, mwendee Bwana, mwendee Bwana, mwendee Bwana, atakupa busara ya namna ya kushinda vita. Oh, umetuma kama kondoo. Mwambie Yesu, niko hapa. Kumbe huko unayetoa hekima yuko Mungu pekee. Bwana ndiye anawapa watu hekima. Oh, akikupa hekima, akikupa maarifa, akikupa busara na ufahamu, utashinda kila vita. Mwenye hekima hushinda vita, mwenye busara hushinda vita. Hekima inashinda vita, hekima inaokoa mambo. Oh, alikuwa nayo Abigaili akasema, Bwana aheshimu busara yako, maana usiku wa leo ningewaangamiza wote katika nyumba yako, lakini busara yako imekuokoa. Busara inaokoa mambo, busara inabadilisha mambo. Busara utaamua mambo sawasawa, utaamua mambo sawasawa. Akaambia mwanamke Abigaili, ibarikiwe busara yako, ibarikiwe hekima yako, ibarikiwe ufahamu wako, yabarikiwe maarifa yako. Usiku wa leo kama tangu asubuhi asingesaziwa mtu mume au mke kwenye nyumba yako, lakini busara inaokoa. Bwana akikupa busara utaokoa familia yako. Bwana akikupa busara utaokoa ndoa yako, utaokoa maisha yako. Unahitaji busara, unahitaji ufahamu, unahitaji hekima, unahitaji maarifa ili kuamua mambo katika dunia hii iliyojaa vita. Muombe Bwana, muombe Bwana. Ni siku ya kwanza, hatuna haraka, hatuna haraka. Tumwambie Bwana, maana ni busara itatusaidia kushinda vita. Tumefundishwa vita, tumefundishwa maarifa na mtumishi wa Bwana amezungumza ambapo adui anatenda kwa hila, anatenda kwa hila. Ili ushinde unahitaji busara, ili ushinde unahitaji busara, unahitaji maarifa. Raba shantarabo rikamando rabasaka rikamando robosaya rekemantoria basia indamando rabababa rikamasekete kurabasakata. Utaokoka na njia ya uovu, utaokoka na njia ya uovu. Ukipata mambo haya manne yatakuokoa na njia ya uovu. Hii ni faida ya kwanza ya kupata hekima, ya kupata ufahamu, ya kupata busara na maarifa, kumwokoa mtu na njia ya uovu, Na njia ya uovu, na njia ya uovu. Haya mambo manne yatakuokoa na njia ya uovu. Hautaangamia, hautapotea binti, hautapotea mama, hautapotea. Bwana akikupa maarifa, Bwana akikupa ufahamu, akikupa maarifa yatakuokoa na njia ya uovu. Utaona mabaya na kuyaepuka, utaona mabaya na kuyakimbia, hautaangamia, hautapotea kabla ya siku zako, kabla ya wakati wako. Mtu robo sata yatakuokoa na njia ya uovu, na njia ya uovu, na njia ya uovu, na njia ya uovu, na njia ya uovu. Njia ya uovu ni yoyote ile ambayo inampelekea mtu kufanya maovu, kufanya maovu, kufanya maovu, kufanya mabaya. Katika jina la Yesu, ukiwa na hekima, ukiwa na ufahamu, ukiwa na busara, ukiwa na maarifa, utaokolewa na uovu na mabaya na vifo vya ghafla na vifo vya mapema. Bwana atupe hekima. Ninakuomba Bwana hekima, unijalie hekima e Bwana, wapae hekima wenye hekima. Nami naomba hekima e Bwana, naomba hekima e Bwana, unijalie hekima ili kuamua mambo, uwezo wa kupanga na kupambanua mambo. Nijalie uwezo wa kupanga na kupambanua mambo. Na kuomba Bwana maarifa, uwapa maarifa wenye maarifa, ni elimu na taarifa inahusiana na jambo fulani. Nijalie maarifa e Bwana katika utumishi wangu, nahitaji maarifa katika kutenda kwangu, nahitaji kupata ujuzi na ufahamu. Tujalie maarifa e Bwana. Bwana wagawie wanadamu wenye hekima, wenye maarifa, wenye akili. Bwana ndiye anatoa, huwapa akili wenye akili, huwapa maarifa wenye maarifa. Bwana ndiye anatoa mambo, Bwana ndiye anatoa mambo. Nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi wa mambo ya kila aina. Bwana ndiye anatoa, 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 Bwana ndiye anatoa hekima na maarifa na ufahamu na ujuzi katika mambo ya kila aina, katika mambo ya kila aina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wapae wanadamu ufahamu, wapae wanadamu hekima. Nami nijalie hekima katika kuenenda kwangu, katika kutenda kwangu, katika utumishi wangu. Nijalie hekima Bwana, nijalie hekima Bwana, nijalie hekima Bwana. Wapae hekima wenye hekima. Ulisema ombeni lolote kwa jina langu, nami nitawapa. Mwambie Yesu, nahitaji ufahamu tu, nahitaji maarifa tu, nijalie hekima tu. Oh, Sulemani aliomba hekima, aliomba ufahamu ya namna ya kuongoza watu. Bwana akampa utajiri, Bwana akampa vyote. Unahitaji haya ya kusaidia kushinda vita, ya kusaidia kushinda vita, ya kusaidia kushinda vita. Mwambie Yesu, naomba hekima. Ulimpa Sulemani hekima, nami nahitaji hekima ya namna ya kuishi, ya namna ya kuenenda, ya namna ya kutenda, ya namna ya kufanya. Ninakuomba Bwana unijalie maarifa, ninakuomba Bwana unijalie ufahamu, ufahamu e Bwana, ufahamu e Bwana, ufahamu e Bwana. Ninakuomba Muombe Mungu leo, muombe Mungu akupe ufahamu. Asikia tubaki hapo, asikia tubaki hapo. Hata ukipigana vita namna gani, ukipigana vita bila maarifa utakufa mwenyewe. Ukipigana vita bila ufahamu utaangamia mwenyewe. Oh, tubaki hapo, tubaki hapo. Muombe Bwana ufahamu ili uweze kushinda. Muombe Bwana busara. Amesema iweni na busara, iweni na busara, iweni na busara, iweni na busara, iweni na busara ya kuamua mambo, ya kuyaona mabaya na kuepuka. Mwambie Yesu, nahitaji hekima, ninaomba busara Yesu, nijalie busara ya Bwana, nijalie busara ya Bwana. Mlilie Bwana, mlilie.
Bwana amesema yeye huwapa wanadamu ufahamu. Ni Bwana anayetoa ufahamu. Ni Bwana anayetoa ufahamu. Ni Bwana anayetoa ufahamu. Ni Bwana anayetoa ufahamu. Mwambie Bwana kupe ufahamu. Mwambie Bwana kujalie hekima. Mwambie Bwana kujalie hekima. Mwambie Yesu, nahitaji hekima. Nahitaji ufahamu. Nahitaji akili njema. Naomba ufahamu juu ya shughuli zangu. Naomba ufahamu katika kuishi kwangu. Mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake. Oh, unahitaji hekima ili ujenge mambo. Yanahitaji hekima. Unahitaji hekima. Unahitaji hekima. Unahitaji hekima. Unahitaji busara tu. Kama mwanamke Abigaili, unahitaji busara. Unahitaji busara. Unahitaji busara. Yesu tusaidie. Tumesoma katika neno lako, uwapo wanadamu busara ya kushinda vita, ya kuishi katikati ya mbwa mwitu, ya kuishi katikati ya maadui na maajenti na mawakala waliolizingira kanisa, waliozingira maisha yako. Unakaa na watu ambao hawajui, unakaa na watu ambao hawajui. Hey, Yesu, hey, Yesu, hey, Yesu, tunakuomba Bwana, tunakuomba Bwana, tunakuomba Bwana, faida kuu ya kupata hekima na maarifa na ufahamu. Katika jina la Yesu ninakuomba. Katika jina la Yesu nakuomba ufahamu. Kuomba Bwana ufahamu namna kuingia na kutoka mbele zako. Nahitaji maarifa ya neno lako. Nifunulie Bwana, nahitaji maarifa. Nakuomba maarifa, nakuomba ufahamu, nakuomba busara, nakuomba hekima Yesu. Katika mfungo huu, wajalie watoto wako hekima, wajalie watoto wako ufahamu, wajalie watoto wako busara, wajalie watoto wako maarifa. Nakuomba Bwana, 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 ili ushinde vikwazo kwenye huduma, ushinde vikwazo mbele yako. Nahitaji busara, watende kwa hekima, watende kwa busara. Adui yetu ni mtu wa hila nyingi, adui yetu ni mtu wa hila nyingi. Unahitaji busara ya kuamua mambo, unahitaji busara ya namna ya kuzungumza, unahitaji busara ya namna ya kunena, unahitaji busara ya namna ya kuongea, unahitaji busara, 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 busara Yesu, busara Yesu, busara Mungu. Achilia busara kwa mama huyu, achilia busara kwa watoto wako. Nahitaji busara ya kuona mbele, haya ni mambo yajayo, na kuamua lililo sahihi. Mwenye busara yaona mabaya akiwa mbali akajificha, bali wajinga huendelea mbele wakaangamia. Baba Yesu, sitaki kuangamia na familia yangu, sitaki kuangamia nikawacha wanangu, Sitaki kuangamia kwa ujinga nikaiacha familia. Akupe busara uyaone yaliyo mbaya, kajifiche, kaepuke, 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 kaepuke. Kujalie kuyaona mabaya, ukayaepuke, ukayaepuke. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Nakusihi Bwana, nakusihi Bwana, nakusihi Bwana, nakusihi Bwana, wewe mwenye hamaki utafahamu maarifa, na ndimi zao wenye kigugumizi zitakuwa tayari kunena sawasawa, kunena sawasawa, kunena sawasawa, kunena sawasawa, kunena sawasawa. Tunakuomba Bwana, tunaanguka mbele zako, tunakuomba Bwana, tunakuomba Bwana, wewe wapa mwanadamu busara yake, wapa ufahamu wenye ufahamu, wapa akili wenye akili, wapa maarifa wenye maarifa, nami nikawa miongoni mwao. Ninakuomba Bwana, ninakuomba Bwana, wapa akili wenye akili, wapa ufahamu wenye ufahamu. Tunakuomba ufahamu, tunakuomba akili, tunakuomba maarifa, tunakuomba Bwana, kuomba maarifa, kuomba maarifa, kuomba maarifa, kuomba maarifa, kuomba maarifa, kuomba maarifa ya kushinda vita iliyo mbele yetu, ya kushinda vita iliyo mbele yetu. Tunakuomba maarifa Bwana, kuyaona mabaya yakiwa mbali na kujificha, na kujificha. Bali wajinga huendelea mbele na kuangamia. Sitaki kuendelea mbele Bwana, sitaki kuendelea mbele, maana iko njia ionekanayo kuwa njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni uangamivu. Sitaki kuendelea mbele nikaangamia kabla siku zangu. Jalie busara Bwana, jalie busara Yesu, jalie busara Yesu, jalie busara Yesu ya kuamua mambo. Jalie busara Yesu, jalie busara Bwana ya kuona mbali, kuyaona mabaya yakiwa mbali na kuyaepuka na kujificha, na kujificha, na kujificha, na kujificha, na kujificha, na kujificha, na kujificha. Busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi. Busara itakulinda na mabaya, ufahamu utakuhifadhi hai mama. Ni neno la Bwana, ni Neno la Bwana, hekima ikiingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako, busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi. Nahitaji busara ikulinde, itakulinda na watu wabaya, ufahamu utakuhifadhi. Nakuomba Bwana, nakuomba Yesu, nakuomba Mwokozi, nakuomba Mungu, nakuomba Bwana, nakuomba Yesu, nakuomba Bwana, nakuomba Yesu, nakuomba Yesu, nakuomba Yesu, nakuomba Bwana. Hekima ya kutuhifadhi, hekima ya kutuhifadhi, maarifa na ufahamu. Sema unawapa wanadamu ufahamu, kinywa chako kinatoa ufahamu na akili. Jalia ufahamu na akili njema. Wewe wapa wanadamu ufahamu, na hapa wanadamu hekima na maarifa, na hapa wanadamu busara. Basi ni watoto wako Bwana, tunaanguka miguuni pako, tunaanguka mbele za uso wako, tunaanguka mbele zako Bwana, tunaanguka mbele zako Yesu, tunaanguka mbele zako Yesu, tunaanguka mbele zako Yesu. Nahitaji msaada wako, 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 nahitaji msaada wako Bwana, nahitaji msaada wako. Asante kwa kuwa ni mwema. Bwana Yesu, tunakusifu katika jina la Yesu, kwa sababu ni Mungu uwapae watu ufahamu. Sasa mkiomba lolote kwa jina langu, amini kwamba mmepokea. Tumepokea hekima, tumepokea ufahamu, tumepokea maarifa, tumepokea busara katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukae tuangalie faida moja. Zifuatazo ni faida kuu za kupata hekima, maarifa na ufahamu. Tumalizie kipengele hiki, natamani kesho nitamalizia maombi wiki nzima. Hebu ninaomba liwe ni ombi lako, ninakuhakikishia ukiwa na haya mambo hakuna vita utashinda kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangu wanaangamia Mambo haya matatu. Fungua Mithali 2:10 mpaka 15. Faida ya kwanza, maarifa, ufahamu na busara yatakuokoa na njia ya uovu. Faida ya hekima, maarifa, ufahamu na busara. Faida ya kwanza, yatakuokoa na njia ya uovu. Ukiwa na haya yatakuokoa na njia ya uovu. Mithali ile 2 mstari wa 10 mpaka 15.
Kitabu cha Mithali 2 mstari wa 10 na 15. Maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako. Busara itakulinda na ufahamu utakuhifadhi.
Ndio.
Ili kukuokoa na njia ya uovu.
Unasikia? Ili kufanya nini? Kwa nini haya? Kumbe kuna njia ya uovu. Iko njia, lakini huwezi kuiona sababu ni njema, sababu ni nzuri. Yamkini unapita kwenye carpet juu, lakini chini ya carpet kuna shimo. Amen. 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 Njia ya uovu. Mwenye hekima hatataka kupita tu kwenye shimo ambalo halijui urefu wake. Amen. Ni tu busara. Kwani huyu hujaribu maji ambayo hujui urefu wake? Mwenye busara atatafuta mti, si ndio? Ataingiza, ataona kiweka hivi mtu unazaa, akiongeza hivi unaongezeka, akiongeza hivi unafanya nini? Usimuone hekima. Lakini mpumbavu ataingia tu. Si unaona? Wewe maji hujawahi kuoga hilo ziwa, hujawahi kukaa, unaona tu maji yametumika, unafikiri kile kitu. Mtu anajitupia mle, kujitupia hivi, jamani, anazama. Anazama. Lakini mwenye hekima anaona maji kwani yakoje? Ukiona atafuta mti, si ndio? Anaingiza, apime urefu wa nini? Naweza nikapita. Si busara tunahitaji hapo. Kwa anasema ukiwa na haya manne yatakuokoa na njia ya uovu. Kumbe kuna njia ya uovu huwezi kuiona. Sio kila aliyevaa kola ni mchungaji. Sasa wengi tunakuona ukimwona mtu akavaa kola unafikiri nani? Kumbe wengine ni wakora. Sasa hekima itakupa muda. Amen. Kuchunguza itakupa muda. Busara, tafahamu ni kweli anachozungumza. Mtu mmoja alinipigia simu. Baba samahani. Message. Naomba unitumie 30,000. 30 na ngapi? Na shida kweli kweli. Sasa hekima, tafuta basi umjulie, si ndio? Kabla hujatuma, sio kila message inaingia kwako utume tu kwa sababu unamfahamu. Kumbe simu imepotea. Maana kwani ni wewe? Akasema, wapi? Mimi simu yangu imepotea toka jana. Hela yangu imeenda. Si umeona? Kumbe unahitaji nini? Hekima, utafute njia ya kupiga. Leo hajawahi niomba hela. Leo kaomba hela, nini kimemkuta? Si ndio? Piga nini? Tusawa, samahani, simu imeharibika siku na wale wale. Si umeona? Kuna vitu utaepuka, kuna njia ya uovu. Kumbe anasema sio mimi, anasema yatakuokoa na njia ya nini? Ili kukuokoa na njia ya uovu. Iko njia ya uovu huijui wewe, lakini ukiwa na busara, ukiwa na maarifa, ukiwa na hekima yatakuokoa. Sababu wewe huwezi, lakini haya yatakusaidia, maana ni njia ya uovu. Siku kuna mchungaji miaka ya nyuma, miaka mingi sana, tuko tumepanga hivi. Kuna watu fulani wanapiga simu kwenye hela. Sasa simu tukufanya hivi na hivi, tuma hela. Naangalia baba sasa utaibiwa. Sema hamna bana, sasa hivi hivi hivi. Kutuma ikaondoka hela yangu. Wewe nilisema. Ikameza pia. Akasema wewe piga simu. Amen. Kumbe kuna vitu vingine tumeingia hasara.
Sasa kukosa tu busara. Tumefanya mambo bila kutumia ufahamu. Unaona mabaya kaepuka. Wakati nimeanza huduma mwaka 2008 kama sikosei, alikuja mtu mmoja akanitapeli hela kama 400,000, hela nyingi sana nimejirundika. Fanya biashara sio ya madini sio nini, nikatoa. Kwa nini nilimuona? Piga simu na wewe. Simu. Mtu humjui, umekutana naye tu mara moja, umeongea naye, umesikia tu tayari umemwamini. Umeona vilivyo? Sasa siku moja wakati nikimkuta tu huyu, yani natembea hadi kichwa kiko nje kwenye gari, nikienda kumpita miaka kama mitatu minne ikapita, kila nikifanya hivi simuoni. Nikimwona tu nashika. Sasa siku moja wakati naenda, Mungu akaniokoa na ajali. Amen. Na wakati naenda kumpa ile hela, nilikuwa nimepanga sana, naenda benki nikachukua hela kupitia ATM. Yaani kuna ajabu. Mtu anaogopa. Wewe boda boda akili asikuwepo, anataka tu aingie ghafla, kuna gari imetoka juu ilipiga mpira hapa kwenye gari yake. Yaani mpaka utumbo huu nikasikia umetoka. Sasa hicho ndio kilikuwa kinaniuma, kwamba nilikuwa nimeenda kutoa hela na nilitaka kufa afu amenizulumu. Sasa siku moja usiku Mungu akaniambia, hivi una haki, hivi kama ungekufa zile hela ungeziona? Mungu aliyokuokoa na ile na hela kipi cha thamani? Ndio kwenye mji nikaamka nikakaa, eh? Ya kweli eti. Sasa kama mimi nahangaika kutafuta ili mimi ningekuwa nimekufa, ningemtafuta huyo. Leo nahangaika shida, nahangaika. Ni kuanzia pale nikaanza kucheka. Unajua ilipita wiki moja. Wakati tumehamia pale kanisani, unajua mwenyewe alikuja. Ameletwa na mtu mwingine, anakuta niko chini ya mti. Pale nakuta mtu anaingia huyo hapa na nini, check aliponiona nataka nipasuke, nikasema nimeshakusamehe siku nyingi. Yaani yeye kuniona anakuja kwenye mti ameletwa, basi miaka mingi imepita. Alikuja pale na kugeuka hivi. Tena amevaa shati ile ile. Alivyoniona, yaani niliona jasho limetoka. Ewe mtu, nikacheka nikasema ndugu yangu nimeshakusamehe, ila kama baada ya miaka 3 ningekukuta, yaani leo usingeondoka na macho na mikono. Lakini nilikusamehe. Na ndio maana Mungu ili ajue kwamba nimesamehe akakuleta mikononi mwangu. Jamaa akashangaa, amini, mpaka nikampa na hela. Hana anatetemeka. Kaambia hapana, nishakusamehe ndugu. Ilivyokuwa nimekusamehe, nimekusamehe kabisa. Lakini kama ilivyokuwa ningekuona kwenye mikono yangu, yani hata binadamu ningeruka. Ndio maana nikamwambia ukaa nyuma ya daladala, dirisha, nikitaka nachomoka dirishani. Nini? Nawaza ilikuwa nife kwa sababu yake. Sasa Mungu alivyonifunulia, sasa unakasirika. Kama ungekufa ungepata wapi hizo hela? Alafu je, uliniomba? Ulimwamini mtu ukafikiri ni mtu mwema, hukuniomba. Ningekwambia busara ya kuamua mambo. Kuna hasara nyingi tumepata, tumekosa tu haya mambo manne. Sasa anasema ili ya kuokoe na njia, si kama umepigia mstari. Bwana asifiwe sana. Bwana, yako madhara mengi tumeyapata watu kwa sababu ya kukosa haya, lakini kumbe ukiwa na haya utapata hasara. Mungu atakupa hekima, hutaingia hasara. Tuna miemko, lakini mwenye hekima yuona mabaya kwa mbali. We, haleluya. Wakati waovu wanakimbia wanakaa tu. Sasa wewe mimi nilijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi kama umenielewa. Kwa anasema ya kuokoe na njia nini? Watu wanenao yaliyopotoka na watu wanenao yaliyo nini? Potoka. Kumbe kuna watu wananena yaliyopotoka. 13 anasema watu waziachao njia za unyofu ili kuziendea njia za giza. Anaacha njia za uovu, za unyofu, waziendea nini? Kwa nini? Kwa sababu hawana maarifa. Baada ya kuendea njia ya uovu, ya unyofu, wanapata njia nini? Ya giza. Kwa nini? Wamekosa haya. Ndio watu wanaangamia. Kitakachowapeleka na maangamizi mengi yanayotokea duniani.
Wakati fulani Mbeya, wakati kijana nawaka moto, sijaokoka, nilifanya kazi fulani kwa mwanajeshi, tunadai hela nyingi. Sasa kazi imeisha, tulikuwa watatu. Sasa anatuletea hela kama ya mtu, wale jamaa wanasema haiwezekani, kama vipi basi chukua tu. Mbona una akili kweli? Akasema basi mimi nipe kwangu. Unakataje hela ndogo wakati hata 100 huna? Ni kwa unadai milioni, amekuletea 100,000. Nyumbani hakuna chakula, hakuna unga. Sasa uliniahidi milioni. Na hiyo chukua na nayo, unamwongezea dhambi ya Kristo. Mimi nikasema bana, samahani, mimi nipe kwa. Mimi nikaweka zangu wapi? Mfukoni, hata ni ile ambayo inanitosha mimi. Sikuwa watatu. Nyie akijaga nyie za kwenu atawapata. Sasa tumerudi hawana hata 100. Njaa inawauma. Mimi achana mimi. Nyie ya kwenu shida pale. Si jamani, sema toa hiki jamani, hii ya kwangu. Nyie ya kwenu atawapa, kwani walipewa? Usiopoke mambo wakati vitu bado. Amen. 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 Mwambie mwenzio bosi anuniwi. Hawataki. Mwana nyumba unamnunia afuko kwake. Unacheka tu busara jamani. Hey, najua tu mtumishi wa Mungu. Hata kama inauma. Akisema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji busara. Amen. Shimon, wale watu wakaenda kulala na njaa na sikuwapa hata mimi. Nimetoa na kunipiga wananijua, kunipiga wawezi. Mimi bana akasema kachukueni, mimi nishachukua mzigo wangu na yeye kachukua. Nyinyi mmetupa chini, natupa hela. Na mimi nikawaambia tena kwa sababu mnanifahamu na jeuri, sasa siwapi hela. Si mmetupa. Acha kutupa hela. Mwiko. Kwa mwisho mwiko. Hata kama unadai milioni umepewa 5,000, chukua weka mfukoni, afu ndio uanze kuongea. Unajua hii 5,000 nauli itasaidia kurudi nyumbani. Sasa na utatembea kwa mguu hapa na Mbagala, utafika kweli? Halo. Hekima na busara. Bwana Yesu asifiwe. Afa anasema walipopotoka katika njia zao, walio wakaidi katika mapito yao. Kwa walipokataa haya, wafurahio kutenda mabaya, wapendezao na upotevu wa waovu. Kwa tunaona, nataka tuone hii faida moja, tutaokoa na njia ya uovu, maarifa. Na kuambia ukiwa na haya utashangaa maisha yako. Umuombe Mungu akupe hekima, maarifa, furaha. Utajua mahali gani pa kuongea, mahali gani pa kunyamaza. Amen. Baba, wewe ni mkono la mzee ilikuwa ni kubwa. Mama waza, nipige, nipige bwana. Nipige kama mzee wa nipige, nipige, unapeleka sura hivi. Akilishusha ili hapa likaja hapa, meno yote na nini yote. Nani kasababisha? Wewe ni mkono nilivyo sasa nipige. Tunakimbia, sema tunakimbia. Tuna mambo makali, unafungua mlango unataka nini? Chalizungumza na pale, nakumbuka hata nyuma. Kuna watu vingine wanahitaji tu maarifa. Amen. Tunapenda nipige, nipige, niue, niue. Wewe. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Bwana akujalie maarifa na ufahamu na busara katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ila kuokoe na uangamivu, akuokoe na uharibifu. Tenda kwa busara. Fanya mambo kwa busara. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo siku ya kwanza nasikia tujifunze hicho. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Sasa njia ya uovu ni njia yoyote ile ambayo itampelekea mtu kufanya maovu. Mfano wa Wagalatia 5:19 na 21. Anaposema njia ya uovu ni ipi? Njia ya uovu ni njia yoyote ile ambayo inampelekea mtu kufanya maovu. Mfano wa Galatia sura ya 5 mstari wa 19 na 21. Unawezaje kuepuka na haya? Unahitaji busara tu. Unahitaji maarifa. Soma Wagalatia 5:19.
Kitabu cha Wagalatia 5:19 hadi 21. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, Fitina, faraka, uzushi. Mstari wa 21, husuda, ulevi na mambo yafananayo na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
Unaona, haya mambo huwezi kuyashinda bila maarifa. Hasira, unashindaje hasira? Unahitaji tu ufahamu na busara ya kuamua mambo. Amen. Amen. Si chuki, wivu, yote haya yanahitaji mambo manne. Dawa ya haya ni haya mambo manne, ukiwa nayo yatakuepua na njia ya uovu. Hautapotea, hautaangamia, kwa sababu Mungu amekupa ufahamu. Amen. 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 Hautakuwa kama kondoo anayepelekwa machinjoni kwa sababu una ufahamu. Amen. Ndio maana pale 26:2, Mithali 2:26 anasema akuokoe na malaya. Simuona? Wako watu wabaya. Anakuokoeje bila kuwa na ufahamu, bila kuwa na maarifa? Kwa tunahitaji hekima, tunahitaji maarifa, tunahitaji ufahamu, tunahitaji busara ili kushinda vita katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi katika damu ya Yesu. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa na kitu kimeingia ndani yako? Hili ni neno la Bwana katika jina la Yesu.